Bwana asifiwe, wana wa Mungu. Wakati huu ni wakati mzuri tena, tunahitaji kuomba kwa ajili ya kujikabidhi mikononi mwa Mungu, atupe ulinzi wa usiku kucha na atutetee pia dhidi ya mashambulizi ya shetani wakati tumelala. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuomba we Mungu usikiaye, Mungu utendaye, Mungu unayejibu, Mungu unayefanya, na kuita wakati huu usiku wa leo nikiwa naomba ulinzi. Ninawaombea watu wako ulinzi Bwana, wanawake kwa wanaume wote nawaombea ulinzi, vijana wa kike na vijana wa kiume nawaombea ulinzi, wazee kwa watoto, watu wote ninawaombea ulinzi. Kwa yeyote anayenisikiliza na anayenifuatilia, ninamwombea ulinzi utokao kwako usiku huu wa leo, nikiwa nasimama kinyume na roho za mashambulizi nyakati za usiku, watu wamelala, mashambulizi ya wachawi, mashambulizi yote ya giza, mashambulizi yote ya mapepo, majini, mizimu, kwa jina la Yesu Kristo ninakemea, toka shetani, wewe unayetesa watu wakati wa usiku, wewe unayewashambulia wakati wamelala, wewe unayepanda magonjwa wakati wamelala, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba ulinzi wa Mungu kalinde watu wote wanaonisikiliza, wakalindwa na nguvu zako Baba. Neno lako tunalisoma linasema kwamba nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa imani. Yuko mtu mwenye imani anayefuatilia kipindi hiki cha maombi, yuko mtu anayeamini kulindwa na nguvu zako, yuko mtu anayekubali kulindwa na wewe Mungu, yuko mtu anayekubali na kuhiari kulindwa na nguvu zako Mungu. Ninaomba usiku huu wa leo Bwana, naomba ukamulinde, ninaomba ukamtetee, ninaomba ukampe afya njema, ninaomba ukamwekee ulinzi kwa imani aliyoamini kutokana na jina lako Yesu. Ninaomba aone ulinzi utokao kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasimama kinyume na roho zote za kichawi, wachawi wanaofanya usiku kazi kwa ajili ya kupanda magonjwa, kwa ajili ya kupanda ajali, kwa ajili ya kupanda mikosi, kwa ajili ya kupanda marumbano, kutokuelewana, mafarakano, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakemea madawa yao, nakemea hilizi zao, manuio wanayonuia, madawa wanayopandikiza, kwa jina la Yesu Kristo, toka Ibilisi, huna nafasi. Pigwa, haribika na kupiga kwa radi ya Yesu Kristo, kwa moto wa Yesu Kristo. Ninakuashia moto wa Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatangaza uwezo wa Mungu juu ya mtu huyu anayenisikiliza. Ninatangaza ulinzi wa Mungu juu ya mtu huyu. Bwana, kalinde watu wako. Bwana, ukawawekee ulinzi, kalinde mwanamke huyu, ukamwekee ulinzi Bwana, hata wakati anapolala ukamwekee ulinzi. Nakemea zile roho zinazoleta mashambulizi kwenye ulimwengu wa ndoto, ndoto mbaya, ndoto za kuweweseka, ndoto za kufukuzwa na majoka na vitisho vyote vya kishetani kupitia ulimwengu wa ndoto, ninavikemea kwa ajili ya Yesu Kristo. Shetani, wachawi, ninakemea mipango yenu, nakemea mikakati yenu kwa ajili ya Yesu Kristo. Toka katika ulimwengu wa ndoto. Nyie mnamshambulia binti huyu, nyie mnaoshambulia mama huyu, nyie mnaoshambulia kijana huyu, toka kwa ajili ya Yesu Kristo. Mnayeshambulia mzee huyu, toka kwa ajili ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, toka katika ulimwengu wa ndoto, hamtamfuatilia tangu sasa. Usiku wa leo naomba uwe ni usiku wa neema, kakutane na mtu huyu Bwana anayekusikiliza kupitia ujumbe huu wa maombi, anayefuatilia kipindi hiki cha maombi. Bwana kakutane na yeye, Bwana kakutane na yeye, kakutane na uhitaji alio nao, kakutane Bwana na uhitaji hata anapolala, kwa hayo yaliyo mazito ambayo yamemshinda utatuzi na ufumbuzi. Atapoamka Bwana, uwe umempa jawabu, nini kifanyike, nini kitendeke, yaliyo kumshinda Bwana, ninaomba ukamshindie, kwa sababu wewe Mungu ndiye Mungu uliyetushindia pale Calvary.
Naamini ya kwamba hata sasa umefanya. Usiku wa leo ni usiku mzuri, nahitaji kuona neema yako na kibali chako cha pekee kikitawala, kikionekana. Kristo, naamini ya kwamba usiku huu wa leo utafanya hivyo, hautaruhusu adui kutenda kazi nyakati za usiku. Utatakasa kitanda ambacho anaelekea kulala, utatakasa chumba, utatakasa mazingira. Kwa wale ambao wanalala nje ya nyumba, Baba, naomba uwape neema, walinde wanaofanya kazi za ulinzi. Bwana, wape ulinzi wewe, kwa kuwa ndio Mungu unayelinda. Wasaidia sasa Bwana kulinda wanaolinda kwenye makampuni, wanaofanya kazi mbalimbali, wanaolala kwenye miji lakini hawana amani. Miji hiyo natamka amani kwenye nyumba zao, natamka amani Bwana usiku wa leo kwenye familia zao, natamka amani, natamka ulinzi, natamka ulinzi. Waliokosa usingizi wape usingizi sasa, wakalale usingizi mzuri Bwana, kama neno lako linavyosema kwamba walio wa kwako watalala kama watoto wachanga. Baba, naomba wapumzishe vyema, wakapumzike bila wasiwasi wowote. Baba, naamini ya kwamba wewe ni Mungu utakayefanya hivyo katika jina la Yesu, amen. Amina. Mungu akubariki mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, ulindwe na nguvu za Mungu siku ya leo kwa jina la Yesu.